Uvamizi shambani Northlands ulifanyika mchana bila hofu. Shamba la familia Kenyatta lililoko Ruiru, barabara ya pembeni mashariki mwa Nairobi, liligawanywa vipande na wavamizi. Baadhi waliiba mifugo, wengine walifanya uharibifu wa kukata miti na kuchoma shamba. Ni shughuli iliyochukua muda mrefu na kukuonekana maafisa wa usalama kuzuia kilichoendelea. Hata hivyo, leo idara ya polisi imetoa taarifa kwa vyombo vya habari kusema polisi walifika shambani na kufukuza waporaji mali. Hawa ni baadhi waliojipatia mali ya wizi. Inspekta mkuu wa polisi Japhet Koome, ambaye amewapongeza polisi kwa utendaji wao, ameshutumu kujeruhiwa kwa maafisa wake 23 na kuharibiwa kwa magari mawili ya polisi. Amesema uchunguzi wa tukio la shambani umeanzishwa. Serikali imesema itafuatilia matukio yote ya uharibifu na wizi wa mali. Idara ya polisi imepewa siku 14 na mkuu wa mashtaka ya umma kufanya uchunguzi wa kina wa wahusika wote, wakiwemo waliopanga na kuchochea uvamizi huo. Chama cha mawakili nchini LSK kimeshutumu kuchelewa kufika kwa maafisa wa polisi katika shamba la Northlands na kushauri idara hiyo iwalinde Wakenya bila ya kujali wanakoegemea kisiasa.
Allegations are that the police did not respond to those attacks. And I think we'd also urge the Independent Police Oversight Authority to look into that issue to determine whether there was a report.
Wakati huo huo, viongozi wa muungano wa Azimio wamezuru shamba hili kujifahamisha na kilichojiri. Walilaani tukio la jana huku wakilaumu maafisa wa ngazi za juu serikalini kwa kuhusiana na unyama huo. Kinara Raila Odinga amepuuzilia mbali taarifa kuwa uchunguzi umeanzishwa.
Hiyo uharibifu yote imepangwa na serikali. Nataka kudanganya nani? Wakenya wote wanajua.
Kesho viongozi hawa watakuwa katika kampuni ya gesi ya East Africa Spectra kuona uharibifu uliofanywa. Mariam Jahid, K24, Nairobi.